Zungumza katika eneo la shamba hilo, baadhi ya ndugu pamoja na majirani ambao wamefika katika eneo hilo kushuhudia uharibifu ambao umefanyika, ikiwemo kung'olewa kabisa kwa miparachichi pamoja na kukatwakatwa kwa migomba pamoja na kahawa ambazo zilikuwa zimepandwa ndani ya shamba hilo. Wamedai kwamba tukio hili ni la kustaajabisha ambalo linahatarisha usalama na amani katika kijiji chao.
Tulipoamka asubuhi majira saa 12:30, kuna kijana wetu, mtoto wetu alikuwa anaenda shule. Baada ya kwenda shule akakuta kahawa zimefyekwa, akaja kutuita kwamba shamba limefyekwa, na sisi kuja tumekuta kweli shamba limefyekwa, ambalo shamba hili tulipanda miparachichi, kahawa na migomba ya ndizi. Tulipokuta tukio kama hili limefanyika, cha kwanza tuliita majirani. Tulivyoita majirani tukawapigia, tukatoa taarifa kwenye uongozi wa kitongoji na kijiji. Uongozi ukafika tukiwa pamoja na majirani, wakashuhudia na wao.
Tangu huko nyuma tumeanza kesi mwaka wa 6 huu, hapakuwa mlinzi hapa, hapakufanyia kitu chochote kimeharibika. Lakini leo tumekuwa na ulinzi wa kutosha hapa, matokeo yake tayari ndio hayo yamejitokeza.
Kwa hiyo yani heka hapa ziko 31 jumla, lakini iliyoharibika ni heka 4.5 ambazo wamekata. Maana kwingine kuna miti, kuna miseda na kadhalika, lakini wamekata migomba na kahawa, ambayo tumeshangaa na sisi kuangalia kwa nini wamefanya tukio kama hili.
Naye mwenyekiti wa kijiji cha Haraka Joseph Halinga anaeleza hatua ambazo tayari zimekwisha chukuliwa.
Kama ofisi, mtendaji wa kijiji ameandika barua ya kuwapa familia waende wakapeleke taarifa polisi, lakini kwa upande wetu kama serikali tumeshapeleka taarifa ngazi ya kata.
Kwa mujibu wa uongozi wa kijiji pamoja na wanafamilia wanaomiliki shamba hilo, wanadai kwamba tukio hili limetokea wakati shamba hili likiwa katika mgogoro wa ardhi baina ya familia ya Reston Kalupande dhidi ya shirika la wakina mama na watoto wa kina, huku ikidaiwa kwamba kesi iko katika vyombo vya kisheria. JC Dianda, AzamNews, Songwe.
Azam TV, burudani kwa wote.